Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi nimetembelea kwenye mradi huu kuja kuona maendeleo ya mradi huu mzuri kuliko miradi mingine yote inayoendelea nchini. Baada tu ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo ya kwamba tufanye maboresho ya biashara ndogo ndogo ikiwemo na maeneo ya kufanyia biashara, sisi watendaji tulijiongeza. Tulikaa pamoja na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tukatoa maelekezo yaliyoletwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kufanya maboresho hayo ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilipokuwa nakuja hapa, lengo langu ilikuwa ni kuja kuona maendeleo ya ujenzi. Nimeona, nimeridhika, na kama nilivyopongeza manispaa waendelee, wakishamaliza hapa waplani kwenda mahali pengine ikiwemo na eneo la Sabasaba, lakini kule Kisasa na huko Nkuhungu kuna maeneo mengi tu wafanyabiashara wamekaa pamoja wanaendelea. Lakini niwaomba wafanyabiashara hapa kuamini kwamba mkakati huu ni mkombozi kwao. Huu mkakati ni mkombozi kwenu. Sisi sote tunamshukuru kiongozi wetu ambaye alitoa dira na watendaji kupanua wigo wa maboresho ya matamanio ya kuanza kwa mradi huu mkubwa, lakini utaratibu huu wa kufanya biashara, kwamba sasa ni wakati mzuri wa kuwapanga vizuri na kuwahudumia wakiwa wamekaa maeneo mazuri, kuwatafutia wateja wengi kwenye maeneo hayo ili wafanye biashara zao kwa urahisi zaidi na kipato chao kiongezeke. Kwa namna nilivyoona kwenye bango lile na maelezo niliyopewa, lakini sehemu ndogo niliyoiona na kazi inayoendelea, hili linaweza kuwa mfano nchi nzima. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu ambao ndio wafanyabiashara ndogo ndogo, Rais wetu ana dhamira njema kabisa ya kuhakikisha kwamba Watanzania sasa wanaingia kwenye sekta ya kibiashara bila kujali una kiasi gani cha mali. Hata kama utakuwa na biashara tatu tu, lakini lazima uwe mahali ambako serikali itasaidia kuleta wateja ili uweze kuuza hizo mali tatu ulizo nazo. Na ndio maana sasa kila mkoa ukienda kwenye halmashauri ya wilaya, halmashauri ya manispaa, kwenye majiji, kila mmoja anajitahidi kuwaweka mahali ambako nao wao wamekubali kwenda eneo hilo. Kwa hiyo wajasiriamali mlioko hapa, muwe na matumaini kwa kazi hii inakwenda na itakamilika katika kipindi kifupi kijacho. Wajasiriamali mlioko hapa, jipangeni kuja hapa na kuanza biashara, kwa sababu eneo hili litatangazwa mno, na nimeambiwa kuna eneo la kutangaza biashara zenu liko takaa juu mahali la umeme linaonyesha usiku mzima, ukiwa kwa mbali unajua soko letu lile pale. Haya ndio mambo yanafanya maeneo yanavutia. Mji kwanza unavutia, lakini pia mnakutwa mahali salama, kila mmoja anatamani kuja hapa kuja kuona, na akija hapa lazima anaacha na fedha yake kwa ajili ya kununua bidhaa.